Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Mwalimu, asante kwa somo lako zuri. Yaani nishai kufikiria, natamani maisha yangu ya amani na furaha, kimtumikia Mungu hivyo. Sijawahi kufikiria huzuni wala machozi, yaani ni furaha tu na amani. Ndio ninachomshukuru Mungu.
Furaha tu.
Sijajua kwa upande wenu nyie.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakwambia hakika ndoto ya mabinti ya wasichana ni hivyo. Yaani ni mahala fulani, yani hiyo ndoto itakuwa kama paradiso. Maisha fulani hivi ya beach ya Bahamas. Maisha ya mume akiamka anasema sweetie, wewe ndio peke yako. Hizo ndizo ndoto za hawa. Haleluya. Lakini shetani akishaona unayo hiyo, yeye anasema ngo, subiri uone. Kwa hivi anaweza akakupoteza akakupeleka mahala ambako hicho ambacho ni furaha ya moyo wako ulichokuwa unakitamani hauki, mpaka unasema hivi ndoa ndo hivi, bora ningebaki peke yangu. Lakini hakika nakwambia inawezekana kuwa na ndoa yenye furaha, yenye raha. Inawezekana. Inaanza na chaguo. Mcha Mungu ametoka kwa Mungu. Mume anakupenda, ana maono, anafikiria nini juu ya. Inaanza hapo. Usiwe na haraka. Kwa sababu ngoja nikwambie, hata kama hamna mali, hamna fedha, ikiwa Bwana amewaunganisha, hakika nawaambia mnaweza mkawa mnalala chini ya mti lakini ni kicheko. Chini ya mti lakini ni nini? Ni kicheko. Yaani mnakunywa maji tu na nini, chakula cha kawaida, lakini ni furaha. Kwa sababu mtu wa ndani ana amani. Mtu wa ndani anafanyaje? Ana furaha. Lakini okay, hapa yuko Tiro na Venesta, wengine wako tu hapa hawana waume wake. Hapa yuko angekuwepo Upendo. Yuko Josephat pia. Lakini mara ngapi Gershon, wewe umelala kitandani na mke wako ukiwa mguu wako uko juu yake masaa 6 yakapita? Ama umelala hivi, yeye kichwa chake kiko hivi hapo hivi, na usingizi ukaja. Haya, maana ulikuwa unawaambia wengine hatusikii. Sasa anasema kipaza sauti akitoe sauti.
Haleluya.
Amen.
Ilishatokea ila sijui ni masaa mangapi.
Ishatokea, lakini
Sijui ni muda gani, yani kwa muda wa masaa mangapi.
ngoja nikwambie, unajua mnaweza kukaa kitanda ni hiki, mmoja amelala hapa, mwingine amelala hapa. Huyu anachukua mguu akiweka hapa, akiweka hapa, huyu mwingine anafanyaje? Yaani hata dakika moja haipiti, anaona kama ni mzigo. Na hapo sio kwamba wamekwaruzana ama kuna nini. Hivyo tu. Sivyo inavyotakiwa kuwa. Hiyo hali ambayo unaiona ya furaha na amani, nimekupa huo mfano. Wewe hata kama ni kanisani, akae mke na mme, alafu labda mke amwekee mkono hivi hivi, hivi tu hivi, hapa hapa, fanya hivi, atafanya. Sivyo inavyotakiwa kuwa. Kwa hivi uolewe na mtu ambaye atakuwa huru na wewe, mwanamume awe huru na wewe. Unajua wanaume tunakosa uhuru fulani kwa Wakati wake zetu wanafanya mambo fulani. Amina. Na wanaume wanakosa uhuru fulani. Olewa na mwanamume ambaye unamwona yuko huru. Kwa hivi hata mchumba mume hawa, wewe tu hata hivi barabarani hapa Boko Mtambani Dar es Salaam, mshike mkono hivi tu hivi, uone kama mtapiga hatua ngapi na yeye. Na ndio ni kipindi kama ni urafiki na uchumba, watu huwa wanataka kuonyesha mapenzi na nini, lakini fanya hii test, unaweza kuona mtu anakuwa mbali na wewe. Na hicho ni kipimo ya kwamba ni kipimo ya kwamba yuko huru. Johnny Natila. Na nadhani kweli kwa sababu John yuko hapa anaweza akatupa mambo fulani. Baada ya kuana na Lea anaweza kusema vitu fulani kwa sababu tunafundishana. Amina. Ukweli acha uwe ukweli tu. Karibu. Karibu John.
Bwana Yesu asifiwe. Hasa mbona mnacheka? Asante mwalimu kwa mchungaji kwa somo zuri. Na wakati ulikuwa unafundisha kuna vitu nilikuwa kwa hizo dalili ulizokuwa unazifundisha. Kwa najitoleaga mfano mimi. Kwa sababu kabla sijaoa kwanza mimi nilikuwa ni mtu wa aibu kwanza. Kutembea na binti au yani kulikuta labda niko na binti nilikuwa siwezi hicho kitu. So na imekuja tena nitokea kwenye labda nimeshaoa kwenye ndoa. Huwa najizungumzia hata mke wangu mwenyewe huwa analalamika. Yaani kile kitendo labda cha nitembee naye. Yaani ni mara chache chache. Sio kwamba simpendi. Mimi nazungumza ukweli, ninampenda. Lakini yani kuna ile hali bado yani ile yani nitembee naye yani asa
Mtakutana nyumbani.
yani sio kwamba simpendi, nampenda, lakini kuna ile hali yani mimi automatically ni yani jinsi sio macho. Na sio kwamba si yani kitu kinawezekana, lakini
Ndio, na wanaume wengi, sio yeye anatamka hivyo, lakini wanaume wengi wako hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niseme umuhimu wa kitu kama hiki ni kwamba wale wengine wanaowaona, kwa mfano wanawake wengine wanaowaona, ikiwa mtakuwa karibu hivyo, huo ni ukuta umeweka, hawataweza kumsogelea huyo mwanaume. Unisikize vizuri. Hawataweza kumsogelea huyo mwanaume ama hawataweza kumsogelea huyo mwanamke. Huo ni umoja wa ukuta ambao unaonekana tu. Yaani hata kama ni malaya wa kike ama wa kiume, kumsogelea mume wako, hata kujaribu kumwambia maneno yoyote, atatafuta wengine. Kwa sababu kuna viashiria vya mke na mme wanapokuwa pamoja, wanapotembea, vinavyoonekana ambavyo vinasema wanapendana, lakini huu ni upendo zaidi ya upendo wa wanadamu. So unasikia John anasema mimi nampenda, si ndio? Lakini ikiwa anaweza akatembea hapa yeye na Lea mama Israel wakiwa wameshikana mikono tu hivi mpaka pale Mtambani, wote wanaowaona wanasema ile ni couple, si ndio? Sasa ni upendo ambao unadhihirishwa na watu, hata kwa watu wengine. Huyo anayosema ni upendo wa kwake yeye ambao hawaonekani. Sasa mambo haya ni muhimu kwa sababu wakati mwingine ndoa zinavunjika, zinakuwa na shida kwa Kutokana na watu wanaopata nafasi kufanyaje? Kuingia. Haleluya. Jitahidi mume awe huru na wewe. Inawezekana isiwe hivyo kama anavyosema John, yeye hata kuongea na wasichana nini kabla ya kuoa ilikuwa ni shida. Lakini jitahidi ya kwamba awe huru na wewe kanisani, mjini, sokoni. Ni kama ambavyo Yesu anasema, ninajidaia mtumishi wangu Ayubu, mtumishi wangu Daudi. Aone fahari kuwa na wewe, aone fahari kulitaja jina lako, aone fahari muda mwingi kuwa na wewe, itakusaidia. Sasa hiyo ndoto unayosema waridi itatimia, vinginevyo ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ni sifa za lazima, sifa za lazima. Ninajua una sifa zako nyingine nyingi, hizo hazina maana yoyote kwenye maisha ya ndoa. Haoi mwili, unaoa roho. Mwanadamu ni roho. Haoi elimu, haoi fedha. Haolewi na mwili, haolewi na elimu, haolewi na fedha. Hivi tunavyovitaja ni vitu ambavyo ama ni sifa ambazo hazionekani kwa macho kwa haraka, lakini ndizo za muhimu. Basi tupate maswali na nitaongea kitu cha mwisho kama yapo. Tuanze na Mema alafu tutafuata na Edson. Mwenyekiti wa vijana, naomba hii kwa wale ambao wataweza kutoa kopi, maana kuna vitu vingi, wasome tu. Najua tukikutana kwenye semina nyingine itakuwa kwenye vitendo. Amina, kwenye vitendo, lakini hapa kuna mambo ya kuzingatia ili kuingia katika ndoa. Kuna sababu za kuvunjika uchumba. Kuna vitu vingi nimeviandika hapo. Kwa hivyo wale watakaoweza kufanya photocopy, baadaye utanikumbusha nikupe haya niliyo yaandaa. Amina. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni kwenye kipengele cha tatu cha maono, nilikuwa na swali ya kwamba labda una mchumba, umemwambia maono yako na yeye amekwambia maono yako. Je, wewe kama kijana au kama mwanaume au kama wa kike unaweza ukayakosoa yale maono yake? Ukamwambia kwamba haya maono mbona naona kama sio?
Bwana Yesu asifiwe. Jana kuna watu wawili, mmoja mwanamume mwingine mwanamke, si ndio? Vijana wawili walisema maono yao, tunakumbuka? Amina. Kwa hivyo kwanza kitu kikubwa ni kuwa na maono. Sasa fikiria wale watu wawili wanakutana, wanakuwa ni marafiki. Mmoja anasema maono yangu ni haya, na mwingine anasema nachoona ni hiki. Kinachotakiwa ni ujiulize kama mtakapokuwa pamoja mnaweza mkayatimiza yote mawili. Amina. Kama hamwezi mkayatimiza yote mawili, lipi mchague? Kwa hivi hata kijana anaweza akasema maono yako wewe binti yako sawa, tutakapoungana tutayatekeleza hayo. Ama binti atasema ya kwako yako vizuri zaidi, tutakapoungana tutayafanya hayo. Lakini kama mnaona yanawezekana yote, tutayafanya Yote. Muhimu ni kwamba olewa na mtu ambaye anaona picha ya miaka 20 ijayo. Hilo ndio la muhimu. Kwa sababu kama anaona picha yake miaka 20 ijayo, ukimshirikisha la kwako akaliona ni jema, maana yake ana uwezo wa kuliboresha na kulifanya liwe zuri zaidi. Amen. Kwa hivyo usiungane na mtu ambaye hajui anakokwenda. Jamani, tumeelewana? Kwa sababu Mungu anaweza akakutanisha na binti. Unaona wewe Mema ni mjasiriamali, unapambana. Lakini anaweza akakuunganisha na binti ambaye yeye yani amepewa akili ya biashara kukuzidi wewe. Yani wewe hapo umeshajiamini, lakini akakupa mtu ambaye ana akili hiyo kukuzidi wewe, wala sio ya kusoma wala nini, yani ni imo amezaliwa nayo. Lakini kumbe Mungu anakusudi baadaye wewe Mema, wewe hapo unakuwa mtume. Kwa hivi ndio maana nakwambia unaangalia miaka 20 ijayo. Kwa hivyo anakuletea mtu ambaye hata wakati wewe unafanya kazi yake na mambo mengi ya dunia unaiacha, yeye atasimama na mtaenda vizuri. Utakuwa unamsupport, lakini yeye ataengineer, yeye ataongoza, kama ni biashara, kama ni uchumi. Kwa sababu Mungu ndiye anajua amewakutanisha watu wawili na anakusudi. Hilo lipo. Amina. Kwa hivyo vijana, ukikutana na binti na yeye ana ndoto, ana maono yake, yasikilize. Na kama ni mchumba mke, basi kama hilo ni unaona ni jema, utamsupport hilo na mkubaliane kabisa. Ngoja niwaambie, huyu wakati ule mimi sio mchungaji, lakini nilijua ndani mwangu kuna wakati nitafanya kazi hii. Nilijua, sio kwamba nimejua tu juzi. Kwa hivyo nilimwambia asiajiriwe. Hajawahi kuajiriwa huyu. Na ni msomi wa chuo kikuu. Hajawahi. Wengine wapo wameajiriwa huko, sijui ni mafamasia wa mkoa, sijui ni watu gani. Lakini anajua kuna kitu tulikubaliana. Kwa hivyo alimaliza shule akajiajiri. Kwa nini? Awe na muda. Awe na nini? Awe na muda. Sababu ukiajiriwa unabanwa. Ukijiajiri unakuwa na muda. Sasa ukipata neema ya kwamba hivyo ulivyojiajiri na unazidi kukua kimtaji, basi hakuna shida. Kwa sababu hakuna tajiri ambaye ameajiriwa. Matajiri wote ni waliojiajiri. Narudia tena. Hakuna tajiri ambaye anapata utajiri kwa kuajiriwa. Matajiri wanakuwa matajiri kwa kufanya kazi zao wenyewe. Matajiri ni wawekezaji, matajiri ni investors. Matajiri sio wafanyakazi. Na nashukuru Mungu amevumilia miaka yote toka 2005 hajawahi. Lakini yeye kuna wakati anafikia, aha, ningemwambia rudi kwenye maono. Amina. Sawa. Karibu Edson.
Asante, nadhani nimekuelewa zaidi. Mimi swali langu lilikuwa ni ulipozungumza kwamba binti au kijana hapaswi kijana, mimi sipaswi kuolewa na kuoa mtu ambaye ni dini nyingine tofauti na dhehebu au madhabahu nyingine, au binti hapaswi kuolewa labda na mtu ambaye yuko Roman au Muislamu. Sasa nikavuta picha wakati hiyo Mwanzo 24, wakati Isaka anaenda kuoa, wale watu sidhani kama walikuwa wanamwabudu Mungu. Nadhani walikuwa wanaabudu miungu kule. Kwa sababu hata baada ya Yakobo kwenda kwa Labani, ule wakati anatoka Yakobo, ulisema kwamba yule mke wa Yakobo alichukua ile miungu ya kwao. Ina maana kwamba wale walikuwa hawamwabudu Mungu, walikuwa wanaabudu miungu. Na ndiko alikoenda kuoa nani? Isaka. Alafu na hivi karibuni nimekuwa nikiona watu mbalimbali, dhehebu mbalimbali wanaoa labda mtu ambaye sio dini yake. Mtu labda anaenda kuoa huko, mwingine anatoka hapa anaenda kuoa sehemu nyingine. Hii imekaaje kwamba mtu, mimi niko hapa, niko moto moto, naenda kuoa Roman au naenda kuoa KKT hapo?
Amina. Katazo langu ni hili. Mimi Eliasafi Mathayo, mtumwa wa Yesu Kristo na shahidi wa utukufu wake, na wakataza leo hii usiolewe na Muislamu, usiolewe na Roman Catholic. Sasa hivi unaweza madhehebu mengine yote yako sawa, tutaoa na kuolewa nao. Haya mawili ni dini. Waislamu hawamwamini Yesu. Kwa nini upotee? Utakengeushwa. Amina. Tumesema hilo ndio jambo la kwanza, imani. Usiteki riski kwamba atakuja kubadilika. Don't take that risk. Kama wazazi wamekuwa ni Waislamu lakini ameokoka na muda mrefu yuko kanisani, si ndio? Tayari imani yake tumeithibitisha. Lakini ni Muislamu, jina la Kiislamu, uende huko? Hapana. Hapa wako mabinti wawili ambao najua wanatoka kwenye familia za Kiislamu. Wao wana heri kama wameolewa kwetu huko. Ukishamjua Mungu wa kweli, kwa nini umtafute ambaye si wa kweli? Roman Catholic wanaamini katika Yesu, lakini wana miungu. Wana nini? Wana miungu. Hivi mnajua kama Roman Catholic wanasema Papa ni msaidizi wa Mungu? Yaani akitoka Mungu ni papa. Mnajua hivyo? Ni papa. Mnajua hivyo? Eliasafi nasemaje? Maana huyu amewahi kusoma shule Saint Amadeus Roman Catholic. Ndio maana nimemtoa huko. Hivi mnajua katika historia ya kanisa, kanisa pekee ambalo lina cheti cha kusamehe dhambi ni Roman Catholic. Na wauliza, Roman Catholic katika historia ya kanisa, Papa ana uwezo wa kuandika, mimi Papa so and so nimekusamehe dhambi wewe Agripina Sulemani, na ukatembea na hicho cheti huku Boko Mtambani, nimesamehewa dhambi. Mnajua haya? Cheti amesamehewa dhambi. Sasa wewe dhehebu linafika mahala unaandikiwa cheti cha kusamehewa dhambi. Hapana. Haya mambo yapo. Sasa watu ambao tumesoma kidogo huko tukaenda ndani tunajua chimbuko ya haya madhehebu. Wanaabudu sanamu.
Usiende huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ngoja nimalizie kujibu swali. Ni hivi. Kwanza kuna tofauti kati ya Isaka na Yakobo. Amina. Isaka na nani? Na Yakobo. Yale maagizo ya kuoa ya Isaka yako kwenye Mwanzo 24 ambavyo tulivyosoma. Ni hivi, kuna tofauti kati ya mtu kumjua Mungu wa kweli halafu na kukengeuka. Yaani hata watu wanaweza kuwepo ndani ya imani, hata humu kanisani wamo wanaingia na kutoka, lakini wanaenda kwa waganga wa kienyeji, si ndio? Tunaelewana eh? Hatuwazungumzii hao, maana hao ni wengi tu hapo. Wako Pentecostals, wako kwenye KKT, wako kwenye Anglican, wako Mennonite, wako kwenye kila madhehebu. Wanaingia kanisani wanasema Yesu ni mwana wa Mungu na wanasema Yesu ni Mungu, alikufa na kufufuka akapaa mbinguni, lakini bado kuna vitu fulani wanafanya. Sio ninaowazungumzia. Jamani, tunaelewana? Sawa? Kwa hivi Biblia inavyosema na Ibrahim alivyomwambia mtumishi wake, na tunaona Rebeka pia alimwambia Yakobo. Tena kwa Yakobo na Esau ilikuwa so clear, maana Esau yeye alienda kuoa kwa waabudu miungu. Yeye ndio baba ya Wakanaani, ya Wahiti na Waamori na Wagirgashi, Edom. Kwa hivi Ibrahimu anasema nenda kwa wale ambao wanasema Mungu ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wanamtaja nani? Ndio maana Mungu alipomtuma Musa anawaambia Mungu wa baba zenu Ibrahim, Isaka na Yakobo. Sasa kuna watu ambao huyu sio Mungu wao. Sisemi wale ambao wanasema Yesu ni Mungu afu ni watenda dhambi waenda kwa kienyeji. Hao bado wana imani juu ya nini? Ya msalaba na Yesu. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Wapo wenye imani ambao Yesu amemweka wapi? Na yeye. Ni wao wamejivuruga katika maisha yao ya utakatifu, si ndio? Lakini ni uko safi. Hilo ndilo lililokuwa kwa kina Yakobo, kwamba imani yao ni kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai, lakini wanajichanganya na mambo mengine ya dunia. Wako hata sasa makanisani. Karibu Freddy.
Swali langu la kwanza ilikuwa ni kwamba ikiwa kwa sababu umetuambia hapa sasa dhehebu ambalo hatuwezi kuoa wala kuolewa huko ni Roman, lakini mimi nimekuwa nimeokoka, nimezaliwa KKKT, nimelelewa huko, nimekulia huko mpaka sasa. Ndugu zangu na familia yetu yote na ukoo wote nimewacha huko, na hawaamini katika kile ambacho mimi nilikipokea, ijapo sasa nimeona sasa mwanga unaenda kutokea kwao, wanaelewa kwamba mimi nimeokoka na wameanza kumjua Mungu yule ninayemwamini, kwa sababu ya yale baadhi ya mambo kadhaa ambayo Mungu amekuwa akiyafanya katika familia.
Ndio.
Kuna mambo ambayo tumekuwa tukifanya tukiwa kule, tukiwa KKKT. Sijui kwa sasa, sijafuatilia tena baada ya kuokoka, lakini mimi nikiwa kule na nimekulia kule, kuna baadhi ya mambo ambayo kwa kweli kwa sasa nikisema nirudi pale kijijini alafu nitafute binti ya KKKT alafu niseme tuungane, tutapishana kiimani kwa sababu ya namna ambavyo mimi najua, labda sehemu nyingine, lakini kwa sababu ya vile ambavyo naelewa na nimekulia huko na mambo ambayo nimeyaona, kwa sababu sisi tumekulia kijijini sana. Kwa wale ambao labda wenzetu mliozaliwa mjini, sisi tumekulia kijijini sana. Nakumbuka wakati kuna mambo mengi tu mchungaji yanafanyika ambayo ni baada ya kuja huko ndo nilijua Kumbe Mungu ndo anaabudiwa hivi, ndo anafanya hivi baada ya kuokoka.
Ndio.
Sasa sijui sana, labda huko tunaruhusiwa kuoa na pia msabato, Mlovian, sijui
Amina.
haiwezi kuleta shida ndani ya nyumba. Hilo swali la kwanza.
Swali la kwanza.
Swali la pili, sisi ni wanadamu, na kama wanadamu kwenye swala la kuoa na kuolewa kwenye hii dunia tunaweza tukazidiana kwenye swala la uchumi. Uchumi wangu mimi na mwanamke ukawa tofauti. Mwanamke akawa na kipato kikubwa kuliko mimi, na mimi nikawa na kipato kidogo kuliko yeye. Nimeona mambo yakisumbua sana baadhi ya familia ambazo nimekutana nazo, kwa sababu unakuta mwanamke ana fedha nyingi kuliko mwanaume, alafu anasema unataka kuniambia nini mwanaume? Sasa hii imekaaje? Pia tunaomba utusaidie. Lakini kitu kingine, point hii nimeona umeizungumza kwenye topiki ya kwanza kwamba lazima mwanamke anayetaka kumwoa yeye mwenyewe ajue kwamba ni msaidizi. Yaani mwanamke anachukuliwa anakuja kwa Fredi, au anajua anapoenda kwa Fredi mimi ni msaidizi. Sasa kwa tafsiri hii ni kubwa sana, lakini kwa haraka haraka, kuna siku moja nimelala usiku, jirani yangu moja hivi, kwanza nikasikia makelele saa 6. Nikaamka, asikuvumilia. Jirani yangu hakuna ni nani tu, nikaamka. Sasa nilipoamka nikaona mtoto analia sana, nikaenda. Nimekuta pale mama, kwanza hii suruali ya mwanamke ya mwanaume ameichana imekuwa sketi huku chini. Ina pande hapa imechanika hivi na hapa imechanika hivi. Sasa anaelekea kwenye shati, amemkaba hapa.
Imekuwa sketi sasa. Shati.
Anamuita majina ambayo duniani hayapo na baadhi ya vitu vingine anavitaja. Anamdharau, ana mambo ya ajabu ajabu. Sasa mimi nikauliza, kwani shida ni nini? Yule mwanamke anataka hela ya kusuka
Ndio. Anataka hela ya kusuka.
na yule mwanaume hakumpa fedha ya kusuka. Sasa anasema kwa sababu hampi, na maana atakuwa na mwanamke mwingine anayepewa hizo hela, kwa nini hampi hela ya kusuka?
Anampiga.
Hiyo mara ya kwanza. Mara ya pili, hiyo huyo huyo nimekaa nikaona ananifuata, ambia Fred, mume wangu hajarudi mpaka saa hizi, mdogo wangu sijui aliko. Na hisi atakuwa sehemu fulani, akataja huko sehemu wanako kunywa kunywa sana. Atakuwa labda yuko huko labda, sijui. Akaja amehangaika amehangaika amehangaika, baadaye alikuwa amebeba mtoto mdogo mchanga tu, mdogo mdogo tu kama yule mtoto wa Yohana yule Pantaleo.
Ndio.
Sasa baadaye akasema, akaanza kuandaa mawe na chupa kwamba mume wake akirudi tu kazi ianze. Sasa mimi nasema sasa hapo mimi nakaa nasema du, hapa si nitakimbilia wapi? Ghafla nimeenda hivi nimerudi, nashangaa na yule baba anatokea. Anatokea tu yule mwanamke akamsogelea, akamwambia we umbwa unatoka wapi? Sasa mimi nikasema jamani, hii ndo nini? Yule baba akasema Fred unamuona? Nikasema Mungu wangu, hapa mimi najificha wapi? Akarudia tena akasema nitakuweka vibao. Yule mwanamke akasema niweke niweke niweke, akasogea.
Mke anamwambia mume nitakuweka vibao.
Akarudia tena, afu anaposema niweke vibao anamsogelea niweke niweke. Sasa mi ikabidi nikaenda nikaona hapa pabaya. Nikafungua yule mtoto, nipe mtoto, nipe mtoto. Akanipa mtoto. Alivyonipa mtoto akachukua chupa sasa anataka kumpiga mwanaume. Sasa nasema tena jamani, kwa kweli wanawake ni wasaidizi, wanaume ni wanaume. Yule bwana akamweka kofi, mama hajakaa sawa, akamweka mtama mama chini. Akaanza kimbizana kwenye matuta, mtoto nimebeba mimi. Akachukua shoka. Yule akakimbia, akashindwa, mwanamke hawezi kumweza mwanaume kwenye mbio. Kwa hiyo akarudi, alivyorudi akachukua nguo zote, akataka kazitupe chooni, nikazichukua. Akafungua ile nani atupe mle, nikazichukua. Akachukua akaenda kwenye dampo akaziwasha moto, nikaenda kuzizima.
Sasa nikaa namtuliza, sasa jamani, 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 watoto hao mnawafundisha nini? Hivyo hivyo hivyo, baadaye akapoa. Sasa swali langu ni kwamba ni kweli kabisa kwamba kibiblia kwamba mwanamke ni msaidizi, lakini pia ni mtu ambaye anatakiwa atulie. Umetufundisha hapo kwenye hii point ya kwetu sisi wanaume, mwanaume sahihi kwa mwanamke. Hawa ni wasaidizi kwetu, lakini si mwanaume ndo kuchukulia nafasi kumnyanyasa kana kwamba msaidizi. Lakini tunarudi upande wa pili kwamba bado wakija huku ndani hawafanyi vile kama ilivyotakiwa, kama walivyofundishwa. Tunakutana na wengi tu hata makanisani, unajiuliza sasa huyu mwanamke mume wake hivi nyumbani hapa tu, kama hapa tu kanisani hapa, hawezi kuona hata aibu akafanya hivi mbele ya mume wake, huko nyumbani inakuwaje? Je, anafahamu nafasi yake kama mwanamke au hajui nafasi yake kama mwanamke? Huwa anasimama kwa nafasi yake? Kwa sababu tunapata shida, kwa mfano sisi ambao hatujaoa na tuna maono, si ndio? Tunapata shida wakati mwingine. Tunahitaji sana kujifunza kwa wale tunaowaona wanavyoishi na ndoa zao, namna ambavyo wanaishi na wake zao. Umesema hapa kwamba ikiwa tu mwanaume atashikana mkono na mke wake hapa mpaka mtambani pale, hakika kuna picha mtu ataiona na itakaa akilini mwake kuhusu wale watu. Sasa mimi nataka niulize swali moja kuhusu haya maono, kwamba mwanamke huyu anatakiwa aolewe na mwanaume mwenye maono ya miaka 2, 3, 20 yuko mbele.
Ndio.
Sasa huyu mwanamke ambaye anatakiwa aolewe na mwanaume mwenye maono ya miaka 20 mbele, huyu mwanamke na yeye na maono yake amepanga, anataka itimie. Kwamba mimi mipango yangu ili mwanamume anioe anatakiwa awe 1, 2, 3. Kuna wakati huyu mwanamke umri umepita, hajaolewa, inafika wakati anaamua tu kuingia kwenye ndoa kwa sababu hajafanya nini? Hajaolewa kwa muda mrefu. Na vile vitu vyake bado hayuko navyo, alafu anaingia tu hajajua kama ni kusudi. Sasa hii ndoa ikifika kule, kila mmoja na mipango yake, huko ndani nini kinaendelea? Na hao watu wataponyaje? Nani wa kuwasaidia? Nani wa kuituliza ile hali?
Amina. Maswali matatu, naam, maswali manne. La kwanza nimesema kuhusu imani. Unaolewa na kijana ama unamuoa binti wa dhehebu gani? Nimetaja mawili nikasema no, no, no. Na nikasema madhehebu mengine yoyote hakuna shida. Moravian, KKT, Anglican, ya Pentecostals haya hakuna shida. Zipo tofauti za kiimani kwenye haya madhehebu, si sawa? Makanisa tu ya Pentekoste yenyewe tunatofautiana kiimani, kuna baadhi ya vitu tunatofautiana, lakini vipo vitu vya lazima hatutofautiani. Amen. Na vitu vya lazima ni kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni Mungu. Alikufa akafufuka, akapaa mbinguni, atarudi tena. Yeye peke yake anaabudiwa. Yeye peke yake ni mwombezi wetu. Hivyo ni vya msingi. Kuna imani nyingine tunatofautiana kwenye ubatizo wa watoto, sijui wa maji. Hivyo sio vya lazima, vinarekebika. Kwa hivi yeye ni MKKT, alibatizwa KKKT, lakini alivyokuja ama alivyonipata mimi ilibidi abatizwe kwa maji mengi. Tumeona hata ndoa hizi mbili zilizofungwa, si ndio? Mara mbili ama mabibi harusi wamefanyaje? Wamebatizwa, si kweli? Hizo ni mambo ya imani ambayo yanarekebishika, kwa sababu yale makubwa hayana shida. Hizi mbili nilizozitaja kuna shida kwenye imani ambazo mko.
Haleluya. Kwa hivyo uwe huru hivyo. Unaweza ukamwoa wa Lutheran, unaweza ukamwoa wa Anglican, wa Moravian, na zile tofauti zetu zinarekebishika, hazina shida, wala ndugu wala nani hawatakuwa na shida na hizo. Amina. Lakini ukioa Muislamu wewe leo, aende kwa mama yake mwambie Yesu ni mwana wa Mungu. Unasema haiwezekani. Lakini ukioa Moravian, Anglican, hajabatizwa, amebatizwa kwa maji mengi, akaenda akaongea kwa wazazi wake, wala sio issue, si ndio? Sio nini? Sio issue. Na Mungu anaweza hata akakuthibitishia na akakupa ishara, ukashangaa hiyo ishara imeenda kwa Mlutheran au kwa Mwanglican. Lakini hutapata ishara ya Muislamu, hiyo uipati. Vile nilisema usubiri ishara ya Mromani, hutaipata. Itakuwa ni akili zako tu. Bwana hatakupa. Lakini tunaweza tukaoa wanawake ambao wanatuzidi uwezo? Jibu ni ndio. Tunaweza tukaoa wanawake wanaotuzidi elimu? Jibu ni ndio. Wako watumishi, hata Mgogo huwa kuna clip naisoma, anasema usioe mwanamke ambaye anakuzidi nini? Fedha. Sio Biblia. Amesoma Biblia wapi? Hiyo andikwa hivyo. Usioe mwanamke anayekuzidi elimu, sio kibiblia, imeandikwa wapi? Kwa sababu Mungu anapounganisha watu wawili anakuwa na kusudi. Anakuwa na nini? Na kusudi. Mmoja anatimiza kusudi ndani ya mtu mwingine. Mke anatimiza lile ambalo Bwana ameweka kwa mume, na mume anatimiza lile ambalo Bwana ameweka kwa mke. Kwa hivyo kijana, usiogope kuoa msomi, usiogope kuoa mtu mwenye fedha. Sikia, kama kuna mwenye fedha mmoja aliolewa na kijana ambaye hana fedha, afu kwa kuna matatizo, tatizo ni roho ndani yake, ni yeye. Amina. Hatukwepi kwa tatizo kwa kulikimbia tatizo, kwa sababu huyu mwenye fedha ama mwenye elimu anakuzidi kama amekaa kwenye nafasi ya kwamba yeye ni msaidizi. Niliwaambia watu mahala fulani kwamba atakuwa amepata labda ameajiriwa mshahara wake milioni 5 kwa mwezi, anakwambia mema, milioni 5 hizi nimepokea mshahara. Na wewe ukizungusha kwa mwezi unapata tu 500,000, si ndio? Ukizungusha kwa mwezi unapata milioni, yeye ana milioni 5. Anasema hizi hapa. Huyu amekaa kwenye nafasi ya nani? Ya msaidizi. Kwamba kila kitu ninachokifanya hakiko kwa jina langu mwenyewe, kiko kwa jina la mume wangu. Wapo watu wenye mioyo hiyo. Ndio maana nasema lazima uhakikishe kama ana fedha, kama ana elimu, yuko kwenye hiyo nafasi. Kama hayuko kwenye hiyo nafasi, achana naye. Lakini usiweke sheria ya kwamba aliye na fedha, aliye na mali usimuoe. Hapana. Mungu anaweza akawa ndio amemleta kwako, kwa sababu anajua maisha yako baada ya miaka 10 na miaka 20 ya kwamba huyu ndiye atakaye kufanyaje? Kusupport. Haleluya. Vijana wengi hatuna ujasiri kama ulivyosema, sio kibibilia. Sio kibibilia. Yakobo mwenyewe alienda kwa watu matajiri. Watu, ndio Biblia inavyosema. Ila Mungu akahamisha utajiri wa mjomba ukanda kwake. Amina. Ili swali nirudi kwa wanawake. Kitu chochote kisikufanye umpande kichwani mume wako. Kitu chochote kisikufanye umpande kichwani mume wako. Hicho ndicho ambacho muuliza swali ananena. Unakuwa unaweza kumnyoshia kidole mume. Ni kwamba unajiona uko juu yake. Kuna kitu fulani unajidaia. Kuna kitu fulani unaona unamzidi. Hilo limeleta shida na unajiharibu mwenyewe. Oh, haleluya. Sikiliza nikwambie, elimu haileti furaha kwenye maisha ama katika ndoa. Mali haileti furaha kwenye maisha katika ndoa. Elimu, mali na nini havileti uzima kwenye maisha ama kwenye ndoa.
Kwa hiyo kama una mali lakini hauwezi kunipa furaha, ya mali yako ina faida gani kwangu? Kama una elimu haiwezi kunipa furaha, haiwezi kunipa uzima, ina maana gani? Haleluya. Kwa hiyo tuwe makini katika kuchagua na mambo ya baraka. Tujue ni kwamba ikiwa Mungu anasema binti ni huyu, muoe, hata kama ana degree 10, hata kama ana mali ama ni matajiri, kinachotakiwa wewe kaa kwenye nafasi ya kuwa kichwa, wewe umuongoze mke, haijalishi ni nani, haijalishi ni nani. Wanawake ni rahisi kudanganywa na shetani, na shetani anatumia vile vitu ambavyo wao wanawashinda wanaume katika ndoa. Kwa hiyo anamwekea kiburi kwa jambo lile ambalo anaona anamshinda mume wake. Hiyo ni roho ya shetani. Kwa hivyo sio yeye. Katika ndoa angalia roho hii, ni roho ya shetani, sio roho ya mwanadamu kama yeye. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikisimama hapa siwezi kusema wewe oa tu na mtu ambaye mnalingana kielimu, ki mafanikio, ndio mtakuwa na amani. Hapana. Mbona maskini huko vijijini wanauana, wanapigana marungu? Wote wakulima wanaamka saa 12 kwenda kulima mashamba. Alafu mnasikia mke maiti ya mume yuko shambani kule. Wamefia nini? Mashamba, elimu au nini? Roho ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ametupa mfano mzuri, lakini nani amejifunza kitu kwenye huu mfano? Mimi naona huyu mume wa huyu mwanamke anayetayarisha mawe na chupa, inaonekana ni mume anayempenda huyu mke, inaonekana ni mume mstaarabu, kwa sababu mwanamke kwa asili hana nguvu, hata ukitayarisha sijui machupa nini. Mwanaume ambaye anakimbia, maana yake anakwepa jambo lolote, anatafuta amani. Anatafuta nini? Amani. Ina maana huyo mwanamke alikuwa amepata mtu, alafu hata hajamfahamu ni mtu maana gani. Pengine hata hiyo kukawia kurudi ni kwa sababu yeye ni mpiga kelele, anatafuta tu amani. Sasa huyo mwanamke kama bado wako wanaendelea kuishi na huyo mume wake.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.